Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tasliman mazida. Ayuha almustami'una alkalami, innal muttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio watakaokuja kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almawdhu khutbatuna alyawm, ama anwani ya hutuba yetu ya leo, insha Allah sausikum haula almaut, nitauzungumzia kunako umauti. Ikhtaraitu hadha alkhutba, nimechagua hii hutuba lianna, kwa sababu takatharat minna adhunub, tumekithirisha kwetu sisi maovu, wala nafalu alistighfar inda Allah, na wala tuombi msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa Allah kama alivyosema katika Suratul Baqara aya 280, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yadhlimun, na ogopeni siku ambayo mtakuja kurejeshwa mbele ya Mola wenu, na hakika kila nafsi itapewa kile ilichokichuma humu duniani, na wala hamna atakayedhulumiwa. Ilamu anna hadhihi al-aya, tambua hakika hii aya min awakhir al-ayati, ni aya ya mwisho katika aya za Qur'an. Wakhtalafu ikhlafun kathira, wakhtalafu al-ulama ikhlafun kathira, na wameikhtilafiana maulama katika hii aya. Waqala ash-sha'ir, na amesema mshairi, inna idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mja atovaa vazi la uchamungu, tajarrada ulyanan walau kana kasia, itakuwa kama vile amevua nguo mbele ya Allah, hata kama kwa watu akionekana amevaa nguo. Wa khairul libasi almar'i ta'at rabbahu, na vazi lililo bora kwa mwanadamu ni kumtii Mola wake. Wala khairu liman kana lillahi asiya, na hamna khairi yoyote kwa yule anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amsema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu, mfano wa mtu anayemtaja Allah na ambaye amtaja Allah, mathalu alhayy wal mayit, mfano wake ni mfano mtu aliye hai na mtu aliyeshafariki. Ni kwa nini? Unaweza ukakuta labda nyumba ina wanapiga miziki, wanafanya mambo ambayo ni ya kumwasi Allah. Huo ndo mfano wa nyumba ambayo ishakuwa mayit, na mfano wa kitu ambacho kiko hai ndio unakuta nyumba ndani mwake inasoma Qur'an, wanamtaja Mtume na wanafanya mambo ya kheri. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni msafiri au abiri sabili au mpita njia. Kwa nini usiishi katika hii dunia ukakusanya mali ukajua labda ndo umemweza Allah? Ishi ujue hata kama ukikusanya hizo mali huwezi kuishi milele. Waqala Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na amesema Ibn Abi Talib, man yadkhulu al-qabr bila zadin, atakayeingia katika kaburi bila ziada, fakaannama rakiba al-bahr bila safina, mfano wake ni mtu aliyepanda bahari bila boti. Ni kwa nini? Unaweza ukamkuta mtu anafanya mambo ya kumwasi Allah, anazini, labda anaiba, anafanya nini. Huyo mtu hajajiandalia akhira yake, ajui anaenda kumjibu nini Allah. Ila utamkuta mtu huyo mtu ndo atakuwa ameingia kabrini bila ziada, ajui kwamba kesho yake ndo anaenda kukutana na Allah.
Ibadullah, anna an-nas yukrahuna al-haq walakinna al-maut haq. Unakuta watu sasa hivi wanaipinga haki, lakini umauti ni haki kwetu, kwa sababu na Mtume alikuja akatabiri zama zitafika watu wataanza kuikataa haki, kuigeuza kuwa batil na batil kuigeuza kuwa haki. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Al-Munafiqun aya ya 9, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, na mtoeni katika kile tulichokuja tukawaruzukuni kabla haujamfikia mmoja wenu mauti. Fayaqulu rabbi laula akhartani, akaanza kujilaumu na kusema bora Allah ungenichelewesha, ila ajalin qarib fa asaddaqa akum minas salihin, ningetoa sadaka na nikawa katika watu wema. Kwa hiyo Waislamu tufanye maandalizi ya kesho akhera, kwa sababu mtu ambaye atakataa kufanya maandalizi yake leo akasubiri kesho, ajui kama atafika. Na mtu muovu akiwa anakuja kutolewa roho anateseka sana, anapata shida, si kama mtu anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah li wa lakum wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Amma ba'd, kama tulivyozungumzia katika hotuba yetu ya kwanza, kwa leo nitazungumzia kunako umauti. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itakuja kuonja umauti. Ni kwa nini? Kwa sababu umauti huwezi kuingia peponi bila kupitia barzakh, ambayo ya barzakh ndio unakuwa umeenda katika hatua ya nne, ambayo hatua ya tano ndio kiamu saa. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, afnaitu umluka fi talabi dunya, umetumia umri wako katika kuitafuta dunia. Famata tatlubu ma tadkhulu bihi aljanna, na lini unaenda kutafuta ya kwenda nayo peponi? Muislamu amejishughulisha sana katika kutafuta mali, kuwa na familia, labda akusanye mali, aone labda yeye ndio ni mtu mwenye cheo duniani, kumbe mbele ya Allah ana chochote. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kuanza kujenga maandalizi yetu kuanzia sasa, kwa sababu hatujui kesho yetu akhera itakuwaje. Waqala ash-sha'ir, na amesema mshairi, i'malu ka'annaka tamutu ghada, fanya kama vile unaenda kufa kesho. Wala tajma'u al-mal, na wala usikusanye mali, ka'annaka mukhalladun abada, kana kwamba utaishi milele. Mfano wake ni kama karne za zamani ambazo kulikuwepo na wakina Firaun ambao walikuwa washajaza mali sana, walikuwa na mali kubwa, wakina Karun, Harut. Ila sasa hivi wako wapi? Mwisho wao walikuwa ni umauti, walivyokuwa na stakbir katika ardhi ya Allah. Ila kwa sasa hawezi kumfanyia kiburi tena, wamfanyie nani wakati Allah ashawamaliza? Kwa hiyo Waislamu tusijifananishe na wale waliopita wakina Firaun waliokuwa na kiburi, baada ya kupata mali wakaanza kuwa na kiburi kunako Allah, wakasema wenyewe ndo Mwenyezi Mungu. Waqala Ibn Umar, na amesema Ibn Umar, idha amsaita, pindi itakapokuwa usiku, fala tantadhiru sabah, usisubiri asubuhi. Ukipata usiku fursa ya kuvuta pumzi ya Allah, omba au tubu muda ule ule, usisubiri asubuhi, maana ufiki kama hujui kama asubuhi utafika. Wa idha asbahta fala tantadhir masaa, na itakapo ukipambazukiwa asubuhi usisubiri jioni. Wewe ukishajua kwamba ushamwasi Allah, usianze kusubiri nitatubu baadaye. Amna, tubu hapo hapo, omba msamaha kwa Allah, omba radhi zake Allah. Wa khudh min sihatika limaradhika, nachukulia uhai wako ndo Maradhi yako, ulikuwa una afya nzuri, umemwasi Allah, umeshindwa kuomba msamaha kwa Allah, baadaye Allah akakugeuzia hali yako, ndio ukawa maradhi, ukapigwa na maradhi. Wa min hayatika mautika, na uhai wako ukawa ndio mauti wako. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kujiandaa na kufanya maandalizi yetu ya kwenda akhera kuanzia leo. Tusianze kusubiri muda wa baadaye, kwa sababu Allah kikija kifo haujulikani muda wala siku wala dakika. Kikija kifo ni cha kushtukiza, ila wale tu wacha Mungu ndio watakufa vifo vizuri. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni gereza la muumini. Dunia hii amepewa kafiri ndo pepo yake, ila Muislamu amesubiri pepo yake siku ya Kiyama, ambayo pepo yake ndo janna, ataenda kuchukua janna yake, ambapo huwezi kuingia peponi isipokuwa wewe unajikurubisha kwa Allah na unafanya matendo mema. Ndio maana mu'min akitaka kufanya kitu lazima sheria zimbane, ila sakafiri anachotaka kufanya duniani anafanya. Ndio maana akapewa na mali, anapewa nini, ila hajui kuwa malhayatu dunia illa mataul ghurur, kuwa haya ya kuwa mapambo ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kuisha, ni starehe za anastareka, sema zitaenda kuisha. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimus salat.
Yahe, hebu subiri nikupe habari.
Ah, unasemaje nawe? Umbea umekujaa utadhani pishi la mchele.
Hapana yahe, kwanza salamu aleikum.
Waleko Muislamu, ehe, una ubuyu gani leo?
Mwanao sikaribu tena, juzi ilikuwa mtaa wa kati, sasa leo kanya pale kwa matombo, na ukijaribu kumrudi maneno yake kama mfereji wa maji, utatamani dunia ikumeze.
Yala, huyu mtoto ataniua kwa presha. Shule nimempeleka lakini kila kona mashauri. Ngoja nifike nyumbani, kati yangu na yeye mmoja ataozea jela.
Vipi mtaani? Mbona utia mashakani? Bure? Mtoto umempeleka bora shule. Sasa unatarajia nini? Kwani KATORO ISLAMIC Seminary hujaisikia? Ile ni shule bora kwa elimu na nidhamu bora. Mwanao itamfaidi tena kwa gharama nafuu sana.
Kweli eh? Ngoja nimuokoe kabla sijachelewa.
Ndiyo, KATORO ISLAMIC Seminary ni chaguo sahihi kwa nidhamu na elimu bora ya mwanao. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767644786 au 0753509111. KATORO ISLAMIC Seminary, elimu ni mwanga.